Sijajua kama inachukua muda mrefu, nikasema ngoja niulize.
Lakini tatizo la wagonjwa, mgonjwa anamuuliza mtu ambaye hajui kama anajua au hajui.
Nakumbuka siku nilipofika ulisema unaweza kuuliza huko watakupa majibu, na mimi ndio maana nikawa nimeanza kuuliza huko.
So, maswala ya hili tatizo ni kwangu tu, sijampa mtu yoyote.
Eh, amina. Basi sawa, nashukuru. Nashukuru. Kutojua.
Lakini mwili wako unausikiaje katika kipindi hichi cha wiki moja?
Nilikuwa najisikia vizuri kwa kuwa juzi nilikuwa najisikia kama kifua kinanipiga mbavu tu, lakini zinamuuma, lakini kwa ujumla sina tatizo lolote.
Mm. Mm.
Alafu na swali lingine, unajua sisi ni binadamu, unaweza ukapata dharura.
Mm.
Kwa mfano kama leo nimekunywa maji, leo nimekunywa saa 11:30 sababu unajua umri tena mkojo kila saa, na nikachukua dawa ya saa 1 ile ambayo nimekunywa hapa saa 2:30.
Mm. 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 Mm.
Sasa hizi mbili sijanywa.
Mm.
Sasa sijajua sasa athari zake.
Fuata ule ule utaratibu ulioelekezwa, basi jitahidi ni kufuata ule ule.
Sasa yani imetokea hiyo
Naam,
Shikamoo.
marahaba yako.
Salama za
Ya salama tu.
Samahani kakangu, mimi ni mgonjwa wako na bibi wako.
Ungenivumilia kwanza, nampima mtu kama dakika 10 hivi nitakuwa huru.
Eh, haya.
yaani huo utaratibu ni leo tu, na leo imetokea hiyo kwa sababu nilikunywa yale maji
Mm. Mm.
kuanzia saa 12:30 nikaenda kupanda usafiri, lakini nilikuwa na ile dawa ya saa 1.
Mm.
Sasa sikuweza kunywa kwenye gari kwanza kwa sababu ya hali ya mkojo.
Mm.
Sasa wakinibana mkojo nafanyaje?
Mm.
Umenielewa? Ndio shida yangu, lakini toka nimetoka nafuata utaratibu.
Mm.
Yaani hiyo ni kwa ajili ya leo ndio ambayo nimekuja hapa. Na ndio maana ninaposema kwamba sisi ni binadamu, wakati unaweza kupata msiba, labda umeenda kwenye msiba umechelewa kurudi, ile dawa ya saa 2 umechelewa mpaka saa 3, kama umerudi saa 4, ndio hivyo.
Mm. Mm.
Lakini inatokea mara chache, sio mara zote.
Mm. Inatokea mara chache, sio mara zote.
Ndio. Mfano kama toka siku ile ni leo.
Mm.
Ambayo sijanywa dawa saa 2 na ile saa 3.
Mm.
Ile saa 1 nilichukua, nimefika hapa tu ndo nimekunywa.
Mm. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Nimekuja kugunduliwa mwaka 2018.
Mm-hmm.
Sasa mimi nakupa wiki 3 uje tupime tena.
Ndio.
Sasa hivi sijaona positive, kwa hiyo nikupe wiki 3 ili tuangalie tena.
Ndio.